Huyo Jeni nitawapa. Kwenye mwezi wa 8 huyo Josephat jamani nitadondosha hapo. Sasa wamekula, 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 wamekula. Bahati mbaya alikuwa amewaahidi wachawi, wewe utadondoshwa ukaokoka. Wachawi wakasema aya, ameokoka, ameokoka, aya ya ya. Yule mama aliyeahidi uliwe anawaambia jamani, mimi nilishawapa, mfateni mwenyewe. Yeye alishakula nyama zao, akala nyama zao, akala nyama zao. Anasema binti huyu nitawapa, kaka huyu nitawapa, baba huyu nitawapa, baada ya miaka miwili, baada ya mwaka mmoja, baada ya miezi 6 nitawapa. Bahati mbaya wewe kwenye kumba kumba pale ukakutana Ufufuo na Uzima ukaokoka, lakini ukiwa umeshakopewa nyama tayari. Yaani hapo ulipo ni wa mkopo, umekopewa. Ndiyo maana vita ulionayo ni tofauti na vita vingine. Maana mama yako alikula mtu mahali, alikula baba wa nyumba mahali, alikula mtoto mahali. Ndiyo maana vita yako haikomi. Leo Yesu ataamua vita yako kwa jina la Yesu. Leo Mungu lazima aamue vita yako kwa jina la Yesu. Umekopewa mahali. Ndiyo maana ukimsikiliza mtu mwingine ameokoka, vita yake unaishangaa sana. Anakuambia mchungaji, mimi nimeokoka, lakini vita yangu bwana sio ya kawaida. Haiwezekani mimi kila siku ni mgonjwa, yani nikilala usiku naona maluelue, nikilala usiku naona nafuatwa. Ina maana kuna mambo yalifanyika kabla hujaokoka. Shangazi alikula vya watu, amekula cha watu mahali, na sasa wale watu wanasema haiwezekani, alitulia mjukuu wetu, lazima tumlie mjukuu wake. Wanakunyemelea. Siku unapokuwa umejisahau kulala, umeomba bila kulala, wameshafika hapa. Ndio maana anasema mchungaji, mimi kwa kweli nashangaa sana, nikilala tu bila kuomba nakaliwa, wanakutafuta wale. Mchungaji, nikilala bila kuomba nakaliwa, wanakutafuta wale. Sasa nisikilize, kwa nini na wewe unaota unalishwa nyama za watu? Unajua kuna watu wanapolala unaota unakula minyama ya ajabu. Uko kwenye sherehe, yani minyama ile ya kuchemsha unakula, lakini kwenye ndoto zako zote, kwenye milo hiyo hujawahi kuona paja la kuku au papatio. Unaona minyama tu ya ajabu ajabu tu. Inakuwaje wachawi wanaweza kwenda kumlisha mtu nyama wakati wa usiku? Lengo lao ni nini? Sikiliza vizuri. Nyama na damu zina uhai, zinahuisha. Kama ndoa yako ina matatizo, halafu unaota usiku unalishwa nyama za watu, maana yake tatizo la ndoa linaimarishwa, linahuishwa, linakuwa hai. Ndiyo maana mtu kama uko mgonjwa halafu na kuna lala unalishwa ndotoni, ina maana anaimarisha ule ugonjwa. Anasema huyu ugonjwa utakuwa imara zaidi, mapepo yaliyo ndani ya ugonjwa yanakuwa imara zaidi. Na watu wa namna hiyo wanaishia mahala pabaya sana. Maana yake anakuja kukulisha. Sikiliza nikwambie, nilisema hivi, inakuwaje ndoto za siku hizi zimebadilika? Kwamba hatuoti ndoto kama alizokuwa naota Yakobo, wala alizokuwa naota Farao, hata Yusufu. Leo unaota ndoto za ajabu, inakuwaje? Sikiliza nikwambie, Joeli alitabiri kwenye ile Joeli sura ya 2 mstari wa 27 mpaka wa 29, akasema itakuwa nyakati za mwisho, asema Bwana, nitamwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili, binti zenu watatabiri na vijana wenu wataona maono na wazee wataota ndoto. Aliyasema hayo kwenye Agano Jipya. Yesu alipokufa msalabani, Petro akasimama akahubiri, akasema, jamani, mnayoyaona hayo ndiyo yale yaliyosemwa na nabii Joeli, kwamba Roho wa Bwana amemwagwa juu ya watu wanaota sana, wanatabiri sana, wanaona maono sana.
Kwa hiyo hizi ndizo nyakati za kuota sana. Lakini kuota kwetu kwa leo sio kama walivyokuwa naota zamani. Ni ndoto za Agano Jipya, sio ndoto za Agano la Kale, ndoto za Agano Jipya. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii hapa. Wewe ndani yako mko wawili, kuna wewe wa ndani na kuna wewe wa nje. Biblia inasema ijapokuwa utu wangu wa nje unachakaa, lakini utu wangu wa ndani unafanywa upya kila siku. Kuna mtu wa ndani na kuna mtu wa nje. Waefeso 1 mstari wa 18, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ina maana kuna macho ya moyo, kuna masikio ya ndani, kuna macho ya ndani, kuna mtu wa ndani. Mtu wa ndani maana yake ni nini sasa? Maana yake wewe mwili wako ni mwili na wewe uko ndani. Ni mtu kabisa wa ndani kabisa. Una uwezo wa kuona kwa macho ya rohoni, una uwezo wa kusikia kwa masikio ya rohoni, una uwezo wa kugusa kwa kinywa cha rohoni. Unapolala usiku, akili inalala, mwili unalala, lakini roho haiwezi kulala. Unapolala usiku, mwili unalala, akili inalala, lakini roho ya mtu haiwezi kulala. Unapokuwa sasa umelala, wakati umelala, watu wanakuja usiku, wanataka kuanga, wamevaa sura mbalimbali. Unajua, sikiza nikwambie, mchawi akitaka kwenda kuloga hawezi kwenda na sura yake, maana anajua akienda na sura yake utamuona. Mchawi anapotoka kwenye ulimwengu wa mwili anakuwa rohoni, ananuizia, navaa sura ya ng'ombe, anavaa sura ya ng'ombe, anajigeuza anakuwa ng'ombe au kenge au anakuwa bundi au anakuwa joka. Anakujia usiku, na wewe kwa sababu uko rohoni umelala, roho yako inaona yeye amevaa umbo la ng'ombe au umbo la mbuzi au umbo la babu, lakini mtu nayemjua anapokujia usiku umelala, roho yako inamuona. Na ndipo wewe unaposema naota. Kimsingi sio kwamba unaota, unaona kwa macho ya rohoni ukiwa umelala. Hizo ndio ndoto za Agano Jipya. Kwenye Agano Jipya sio ndoto tu, tunaona kwa Roho Mtakatifu tukiwa tumelala, tunaona. Ni macho ya rohoni, ni kuona. Ndiyo maana unaona nilikuwa nimelala, yani mchungaji, nikaona ng'ombe. Mama mmoja akasema, mchungaji, ng'ombe mmoja alitoka nje amekimbia, nikaingia ndani ya nyumba akapitia mlango, nikaingia ndani ya chumba akapitiza chumbani, nikamkwepa akatokea mlango wa pili. Sio ng'ombe, ni bibi yule, isipokuwa kavaa umbo la ng'ombe ili usimjue. Sio ng'ombe yule, ni jirani, ni mjomba, ni kaka, ni waziri yule, kavaa umbo la ng'ombe la kenge ili usimuone. Amenuizia na kwenda leo kuanga kwa Bihagaze, lakini Bihagaze akiwa amelala anaweza kuniona. Ninanuizia nitakapokuwa kwenye kuanga navaa umbo la nyoka. Alafu wewe unashangaa unalala, mchungaji, nimeota nyoka ananikimbiza. Yaani alikuwa na macho na ulimi anatoa nje, anataka kunigonga. Sio nyoka yule, ni kamzee kale, ni baisi, sio nyoka. Kale kazee kamejigeuza, yani kakawa kabisa, yani kanyoka. Na wewe unapokuwa umelala unaota nyoka. Nimeota jamani nyoka alikuwa ni sio nyoka, ni mtu amevaa umbo la kitu fulani ili kusudi ajifunike usije kumtambua ndotoni. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo yeyote atakayevaa umbo lolote kunifanyia vitu, na mfunga nimuone asili yake kwa jina la Yesu. Unaona, kwa mfano mtu anasema nilikuwa nimelala nikaona mtu anakuja kuniingilia kimwili, lakini mtu huyu alikuwa kama Mpemba. Sio Mpemba yule, ni mtu unamfahamu kabisa, lakini ananuiza umbo langu lisionekane, umbo langu lisionekane, nivae umbo. Wengine unaona nilikuwa nimelala usingizi, alafu kaja kama farasi, kaja kama kenge, Akaja kama nikapewa embe. Unajua umelala usiku, unashangaa mtu amekuletea embe zuri kabisa, kumbe amenuiza jini, ewe jini uwe embe kwenye ndoto. Na wewe kwa sababu umelala bila kuomba, umeliona embe kwenye ndoto ukalitamani kweli, ukaanza kula ngam, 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 maembe ya msimu haya, ngam, ngam. Likiingia ndani ya tumbo linakuwa jini sasa, linapanuka na kupanuka, umenila mwenyewe. Unaamka asubuhi, mchungaji, nilianza matatizo haya, niliota na kula embe. Hujala embe. Mashetani wana uwezo wa kujigeuza maumbo mbalimbali. Hujala embe, umekula kibwengo. Kwa hiyo kwenye ndoto kabisa, ndoto za leo sio kwamba ni ndoto unaona kwa macho ya rohoni. Ndiyo maana nikwambie kwa mfano, see it practical. Kwa mfano, umelala usiku, halafu unaona mtu amekukandamiza, unataka upige kelele, unashindwa, lakini umeokoka, unataka kupiga kelele unashindwa, halafu kwa moyoni ukasema kwa jina la Yesu. Ukisemea moyoni, mdomo unafunguka, unaamka, ya nimeota. Unasema nini? Jinamizi. Sio jinamizi, ni mtu kabisa amekuja anajaribu kudhuru roho yako, ameshindwa. Anakalia mwili, anaangalia huyu jamaa tumemshindwa miaka mingi, wacha angalau nimkalie, wacha angalau nimfanye kigoda. Lakini anajua huyu jamaa akikemea nitaungua, ananuiza, anakufumba mdomo. Unakuwa kabisa unataka kukemea. Kuna wakati mwingine umekaliwa, umelaliwa, unataka kuinue mkono angalau umwamshe mumeo, kwa mume wangu amka, mkono hauinuki. Unataka kusema jamani saidie, unakuwa umekaa namna hii mpaka waliojua. Ikikutokea namna hiyo umekauka, wewe kemea moyoni moyoni, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ukisema moyoni, mdomo unafunguka.